Tunaanzia hapa kwa Edward. Basi ni mchizi ambaye ako na pesa zake, basi leo ameongeza wafanyakazi wawili kwenye nyumba lake, basi wote wanakuwa wafanyakazi watatu. Basi kuna mmoja anaenda kwa jina la Solomon, huyu bibi mwingine anaenda kwa jina la Nazaz, basi na mwingine anaenda kwa jina la Esther. Basi Nazaz kazi yake ni kuhakikisha usafi kwenye jumba kila mahali. Basi na bibi Esther kazi yake ni kuhakikisha kwamba basi chakula kijakosa hapa nyumbani. Basi na wakapewa wote masharti kwamba basi hakuna uzembe hapa kazini kwao. Basi wakaonyesha mahali pa kulala kwa Solomon alikuwa anajua mahali pake, basi yeye hakukuwa na kitu cha kuambiwa. Basi Nazaz akaenda kumsalimia Solomon kwamba walikuwa wanafahamiana. Basi baadaye Nazaz akamfuata Solomon. Baadaye bibi Nazaz basi akamwita Solomon kwamba akuje kumchukua picha ili aweze kutishia wanakijiji kwamba basi maisha ambayo anayoyaishi ni maisha mazuri. Akamfukuza bibi Esther ili aweze kuchukuliwa picha kwenye engo nzuri. Basi alikuwa anabadilisha mapozi. Basi na Solomon mshikaji wake ndo ambaye alikuwa anamchukua. Baadaye akaanza kumuonesha picha kwamba ni kali. Baadaye bibi Nazaz akadai kwamba hazijatosha, lakini Esther akadai kwamba yeye anataka kupumzika, basi wampe nafasi. Basi baadaye muda za asubuhi bibi Nazaz akamfuata Edward kwamba basi anataka kufanya usafi hapa upande wa ndani. Basi baadaye Edward akamwachia masharti ya vile ambavyo atakavyofanya kazi. Bibi Nazaz alikuwa tu anampea mabusu na kudai kwamba yeye ndo atakaye kuwa madam kwenye ili jumba. Basi baadaye akaenda kuingia bafuni na kubadilisha na kuanza kuringa kwamba yeye ndo madam mpya hapa mjengoni. Basi kama ndo mara yako ya kwanza kupatana na hii channel, usisahau kushare, kusubscribe na comment, tutakuwa tumecheck kinoma noma. Basi tufollow kama KinjaJustin TV. Big up sana kwa watu wote ambao wanaendelea kutufuatilia kutoka kila mahali, kutoka kila mkoa, kutoka upande wa Tanzania, kutoka upande wa Kenya, kutoka Mombasa, kutoka Congo, kutoka Uganda, kutoka Burundi. Basi big up sana, muendelee kutufuatilia. Basi na kama unatufuatilia ukiwa TikTok, basi pia kupita pale YouTube ili kuwa mtu wetu wa kwanza kupata movie ya punde ambapo tunapoachilia. Basi wacha tuone kuendelea na mzigo. Baadaye basi Edward akashuka upande wa chini na kumfahamisha Esther na Solomon kwamba basi siku ya leo anataka Solomon aweze kuandaa chakula tatu tofauti, basi atachagua chakula ambacho atakacho kula punde ambapo atakaporudi. Basi Solomon alishangaa sana kwamba haya ni masharti gani ya kuweza kuandaa chakula tatu tofauti kwa bosi wake, lakini Esther akamfahamisha kwamba yeye asijali, nafanya kitu ambacho alichoelekezwa. Baadaye Nazaz basi akawafuata na kudai kwamba basi ameshapata mbinu ya kuweza kumteka bosi wao, kwa sababu hataki kuishi maisha ya kuteseka. Ameshaandaa mbinu ambazo atakazozitumia ili aweze kumteka bosi wao. Basi Esther alikuwa anashangaa na kitu ambacho Nazaz anataka kukifanya. Basi Nazaz anadai kwamba yeye amechoka kuishi maisha magumu ya kuteseka, anataka aweze kumteka bosi wao ili aweze kuishi hapa ndani. Lakini Solomon alikuwa anashangaa kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba yeye na bibi Nazaz basi wako kwenye mahusiano, lakini Nazaz akamfahamisha kwamba wewe unafikiria uko kwenye mahusiano na nani? Mimi wewe ni washikaji. Lakini Solomon akaendelea kujitetea kwamba alikuwa anahisi kwamba yeye na bibi Nazaz basi wako kwenye mahusiano na wanapendana sana, lakini Nazaz akadai, niangalie vizuri tena niangalie, wewe ni mtu ambaye unaweza afford mwanamke kama mimi, mwanamke ambaye nina hadhi zangu, nishindwe kwenda kumtafuta Edward mdozi wenu, eti nishinde hapa nikikaa nikikufikiria wewe. Wewe ni mwanamke ambaye anastahili kuishi maisha mazuri, maisha ya kifahari, kwa sababu wewe mtu kama Solomon huwezi ni afford. Basi na nimeshapata mbinu ambazo nitakazozitumia kwa Edward ili aweze kunipenda. Basi Solomon akadai kwamba ni sawa, wewe endelea kufanya kitu ambacho unachokipenda. Basi baadaye bibi akatoka zake na Solomon akakaa na bibie Esther, akaanza kumfahamisha kwamba kwa sababu Nazaz basi amemkataa, basi ni muda mzuri kwao kuweza kuwa pamoja. Lakini bibi akadai kwamba yeye hapendi mwanaume kwa sababu ya pesa, lakini anapenda mwanaume ambaye atakayempenda vile ambavyo alivyo. Basi yeye kitu ambacho anazingatia ni mapenzi ya ukweli na si pesa. Basi mchizi akaanza kumtania bibie kwamba mimi naamini kwamba wasichana wote basi wanapenda wanaume ambao wako na pesa, lakini Esther akadai kwamba hebu amka na uende, mimi nataka zangu kwenda kuingia bafuni. Basi na baada ya muda basi bibi Nazaz akaanza mpango wake rasmi wa kuweza kumteka Edward ambao ni mdozi wao. Basi Solomon alikuwa anashangaa, ingawa bibi hakuwa na nyashi kubwa, lakini alikuwa anajaribu kutingiza hizo nyashi zake kidogo. Basi Edward alikuwa anashangaa sana na bibi na kudai kwamba kwa hiyo mbinu ambayo anayoiandaa basi lazima bosi wao ataingia kwenye mtego, kwa sababu bibi anajaribu, lakini anadai kwamba hata kama una nyashi kubwa, lakini naamini kwamba muda ambapo zitakuwa zijavaa basi zitakuwa tu zinatingika peke yake. Basi bibi Nazaz anadai kwamba kwa mtego lazima bosi basi ataingia kwenye 18 zangu. Solomon pia alikuwa Basi anamsifia bibie. Basi na baada ya muda, wakati alisikia basi Edward anarudi, basi akaanza kutembea kwa maringo, mara aende apanguze viti. Lakini baada ya Edward kurudi, akamfahamisha bibie kwamba ikuwa mara yake ya kwanza na ya mwisho kuweza kuingia kwenye jumba lake kutembea na hajavaa uniform ya kazi. Basi bibi alishangaa sana kwa sababu alikuwa amejaribu, lakini Edward akamfahamisha kwamba ikuwa mara kwa mwisho na sitaki kukuona machoni kwangu, basi siku nyingine ukivaa hivyo basi nitakufuta kazi. Basi na bibi baada ya kurudi basi walikuwa wanamwangalia tu, basi na wakaanza kumuigizia kwamba basi wanaona huruma sana, lakini wanadai kwamba huyu mdozi wenu basi hana akili, kwa hiyo mwili wangu mwili wa kuvutia, mwanamke mzuri, lakini ananifukuza nitoke. Basi Solomon pamoja na bibi wakaanza kujifanya kwamba basi wanamuonea huruma, lakini walikuwa wanamkejeli kwa sababu wanajua kwamba basi bibi hana big nash, basi na bosi wao hawezi vutiwa na yeye, lakini walikuwa wanamuigizia kwamba basi itakuwa bosi wao hajaona vizuri. Lakini bibi hapo hapo akaingiwa na idea nyingine mpya kwamba basi kuna kitu ambacho tena anataka kwenda kumfanyia. Kama hiyo mbinu ya kuvaa vinguo basi haijafanikiwa, lakini kuna mbinu nyingine ambayo ameipata. Basi na hapo hapo akatoka. Baada ya kutoka akaenda kuchukua mafuta ya kufanya massage. Basi nakadai kwamba anaenda kumfanyia massage, basi atamwambia alale kwenye kitanda, baadaye aanze kumwagia mafuta, basi aanze kumkandakanda mgongo. Baadaye bibi akatoka zake na kwenda kufanya kazi ambayo anaiona kwamba itakayomteka Edward. Basi na baadaye akafika kwenye chumba la Edward, basi akadai kwamba amekuja na mafuta kuweza kumfanyia massage. Basi na Edward akamuuliza kwamba je, unajua kufanya massage vizuri? Bibi akadai ya anajua kufanya massage, ni tu ampe mwili wake basi na ufanyie haki. Basi na ukweli bana, basi Edward akakubali, na baadaye akarudi akiwatambia kwamba basi siku ya leo ameweza kumshikashika bosi wake. Basi hiyo ni hatua ya kwanza ambayo basi amefanikiwa kuifanya. Basi na anadai kwamba muda si mrefu basi atafanikiwa kuweza kumuingiza Edward kwenye 18. Basi na akaanza kuwa anaamka asubuhi anamwandalia chai, na hiyo ni kazi ya Solomon. Basi Solomon akaanza kumandi bibie kwamba anataka yeye aweze kufutwa kazi kwa sababu anaanza kufanya kazi ambayo si yake, basi ni kazi ya Edward. Baadaye akampelekea Edward chai, basi na kumfahamisha kwamba amemwandalia chai. So Edward akamuuliza kwamba si hiyo ni kazi ya Solomon, lakini bibi akadai kwamba basi leo alitamani aweze kumletea chai, lakini Edward akamfahamisha kwamba wewe unaona kwamba umeanza kuchizi, basi uweze kuweka hiyo chai hapo na nisiweze tena kukuona siku nyingine unaweza kufanya kazi ambayo si yako, kwa sababu kwenye huu mjengo kila mtu akona kazi yake ambayo basi nilimuita aweze kuifanya. Lakini bibi akaanza kupandisha manguo kwa mtego, basi anataka aweze kumteka basi bosi wake ambaye ni Edward, lakini Edward akamtupia mto na kumfukuza. Baadaye basi Solomon akaanza kuwa na ukaribu na bibi Esther kwa sababu basi ameshindwa kupata nafasi kwa bibie Nazan, lakini bibie pia kuacha kumsaidia Edward kufanya massage. Lakini siku ya leo Esther alikuwa anajihisi vibaya, basi bibie Nazaz basi ikabidi aweze kumsaidia kuja kufanya usafi chumbani kwa Edward. Lakini baada ya Edward kumuona basi akaweza kumfukuza na kudai kwamba basi hataki tena aweze kumuona anakuja chumbani kwake. Kama bibie Esther basi hawezi kufanya usafi, basi itabidi waweze kuacha kazi wote, basi na waweze kutoka kwenye mjengo wake, kwa sababu kila mtu basi ako na kazi yake ambayo iliyomleta hapa ndani. Basi bibi alijaribu kujitetea, lakini Edward basi alikuwa mkali sana kwake na kumfukuza atoke chumbani kwake. Basi bibi Nazaz basi hakukuwa na namna ya kutoka tu chumbani kwake, ingawaje alikuwa amevaa vile ambavyo anahisi kwamba atakavyomteka. Lakini baada ya kupatana na Solomon, basi akaanza kumwambia kwamba huyu bosi wenu sijui kwamba kuna shida gani, kila mara nikijaribu kufanya mpango wote ili niweze kumteka basi huwa anauchomolea, lakini niko sure siku moja nitaweza kumpata. Baadaye Solomon akaenda kumzingatia bibi Esther kwa sababu alikuwa anahisi kwamba bibi hayuko sawa, basi akaanza kumsaidia basi na kwenda kumpumzisha ili aweze kumpea basi juice baridi ili aweze kuipoza koo. Basi na bibi Nazaz basi alikuwa anamdai bibi Esther, basi akakuja kumdai kwamba anataka aweze kumpea pesa yake. Solomon akamuuliza kwamba ni kiasi gani, Nazaz akadai kwamba yeye mwenyewe anajua pesa ambayo inayomdai. Basi alikuwa anataka kujaribu kumforce, lakini Solomon akadai kwamba yeye ataweza kumpea hiyo pesa ambayo basi bibi anaitaka. Bibi akadai kwamba anaitaka sahi sahi, lakini Solomon akamwahidi kwamba hiyo ndio mtu ambaye atakayempea. Basi Nazaz akatoka hapo kwa kejeli sana, kwa sababu anaona kwamba hao ni wamaskini wawili ambao wanaopendana. Baadaye Solomon akamwandikia bibi barua ya mapenzi na kwenda kumpea na maua, akamfahamisha kwamba muda ambapo utakapoisoma hiyo barua basi nahitaji uweze kunipea majibu. Baadaye akaweza kuisoma na Zaza akakuja. Baada ya kuwaona akadai kwamba nyinyi wamaskini wawili ambao mnao Jidai kwamba mnapendana, lakini bibi akadai kwamba pia anakuanga anamuelewa sana Solomon, basi anahitaji aweze kwenda kumjibu Solomon kwamba amemkubalia. Basi ndiyo kweli, na baadaye bibi akamfuata Solomon na kumfahamisha kwamba basi ameweza kumkubalia ombi lake, basi na wameingia kwenye mahusiano rasmi. Baadaye Nazazi akapita hapa akawaangalia juu na chini, akaamua kuteremka zake, lakini bado alikuwa anawaangalia na shindwa, maskini wawili mmeingia aje kwenye mahusiano, nyinyi wote hamna pesa. Hapo hapo akarudi, bado akaendelea kuangalia na shindwa kwamba maskini wawili wanawezaje kuwa kwenye mahusiano ambayo itakuwa na furaha. Baadaye akaendelesha mpango wake kwa Edward. Basi na baadaye Edward akarudi na kumtupia begi, akamfahamisha kwamba anahitaji aende kumuita bibi Esther, kwamba anahitaji kumuona. Basi bibi akaenda kumfahamisha Esther kwamba basi bosi anahitaji kukuona, lakini wote waliweza kushangaa kwa sababu hiyo si kawaida ya jamaa wetu Edward kumuita bibi ambaye ni Esther chumbani kwake, lakini bibi ikabidi basi aweze kwenda kumsikiza bosi wake. Baada ya kufika, bibi Nazas hakuweza kumwacha kuja peke yake kwa sababu anaamini kwamba yeye ndo atakuwa mke wa Edward, lakini akaweza kutimuliwa bana. Na baada ya kutimuliwa, Edward akamfahamisha bibi Esther kwamba anakwanga amemuelewa, basi na anahitaji waweze kukua kwenye mahusiano yeye pamoja na bibie, lakini bibie yeye alikuwa hahitaji kuwa kwenye mahusiano na yeye kwa sababu kwa muda basi ako kwenye mahusiano na Solomon. Basi Nazazi alikuwa hapa upande wa nje alikuwa anasikiliza, basi akaanza kumuuliza bibi kwamba umeweza kuambiwa nini, lakini bibi alikuwa hahitaji kuongea kitu chochote. Baadaye akamfuata mpenzi wake, alikuwa anaosha zake gari, akaenda akamkumbatia na akamueleza kila kitu. Baadaye Edward akatoka upande wa nje akawakuta kwenye maabara na kuwauliza kwamba Esther, huyu ndio mtu ambaye aliyefanya uweze kunikataa na uweze kusema kwamba utaji kuwa kwenye mahusiano na mimi kwa sababu ya utakataka mtu ambaye ni mfanyakazi wa ndani. Lakini Esther akadai kwamba huyu ndio mtu ambaye ninayempenda. Edward basi alikuwa anashangaa kwa sababu ameweza kumtongoza bibi Esther, mtu ambaye ako na pesa zake, basi anahitaji aweze kumbadilisha maisha, lakini Esther anakataa eti kwa sababu yuko kwenye mahusiano na mchizi ambaye ni Solomon. Basi baadaye akamfahamisha Solomon kwamba aweze kuingia kwenye gari waweze kuondoka. Basi na akaanza kumsukuma na nguvu na kumfahamisha bibi kwamba sijaribu kuwafuata, basi na hiyo ni kesi ambayo inayowahusu yeye pamoja na Solomon. Basi na kumchukua Solomon baada ya kupiga kona mbili, basi wakaweza kusimamisha gari na kumbe bwana Solomon ndo mdozi wenye hiyo nyumba. Basi na Edward pia ni mfanyakazi wa ndani. Basi na kumuuliza kwamba je, kulikuwa na lazima gani wa kuweza kunisukuma, lakini akadai kwamba mimi wakati ninapofanya kazi yangu basi huwa nahitaji niweze kuwa mtu ambaye nafanya kazi yangu kwa ubunifu sana, basi ndio maana niliweza kukusukuma. Lakini akadai kwamba wewe ni mtu ambaye nakuamini, lakini mchizi akadai kwamba umefika muda ambapo basi wanafaa kuongea ukweli, kwa sababu bibi ameweza kupita kwenye majaribio yote ambayo basi walikuwa wanaifanya, lakini Edward akadai kwamba bado muda, kuna matukio ambazo bado tunafaa kumpitisha kwenye vipimo kiasi, basi akiweza kutoboa kwenye hizo basi atakuwa anapewa kazi rasmi. Basi na baadaye wakaweza kurudi. Baada ya kurudi, basi bibi Esther akaanza kumuuliza jamaa kwamba basi kwenye mahali ambapo imenifikia, basi inabidi waweze kutoroka na kutoka kwenye huu mjengo kwa sababu matatizo yamepita. Na siku ya kesho Edward akanunua gari jipya kwa sababu ya bibi Esther, lakini Esther bado hakuweza kuingia kwenye boksi lake bana. Basi Esther alikuwa na mapenzi ya kweli kwa Solomon, na bibi Nazas basi alikuwa anamuongelesha upande wa nyuma kwamba usiweze kukubali, mimi ni mtu ambaye anayetakiwa kuwa mke wa Edward, lakini Esther akadai kwamba yeye ako na mtu wake ambaye anampenda, basi nani Edward. Basi bibi Nazas baada ya kusikia akaenda kujipendekeza kwa Edward, lakini Edward akaweza kupiga hiyo mkono wake kwa sababu bibi alikuwa analeta pigo za kishenzi bana. Mchizi ameweza kukataliwa, lakini Nazas basi analeta ujinga. Basi na mida za usiku, baada ya usiku kuweza kufika, basi Edward akaweza kuwafukuza wote wawili kwamba waweze kutoka mjengoni kwake. Kama wanaleta mapenzi ya kimaskini, basi waende kufanya mapenzi yao upande wa nje. Basi na bibi Nazaza aliweza kufurahia sana, basi na akadai kwamba kitu ambacho atakachofanya basi ni yeye kumchukua Edward. Basi na kumchukua Edward, basi inabidi aweze kumwekea dawa kwenye chakula lake. Basi na upande wa pili, baada ya Solomon kuona kwamba basi bibi anampenda kiukweli, basi akaona kwamba huyu ni mtu ambaye anayemfaa kuwa na yeye, basi kabidi aweze kutumia sasa cheo chake cha ubosi bana na kumpigia Edward na kumfahamisha kwamba basi ni muda wa mchezo kumaliza mchezo, kwa sababu bibi basi amepita kwenye kila jaribio. Basi na baada akakuja kuwafungulia na kuwaingiza upande wa ndani. Basi na baada ya kuwaingiza ikabidi waweze kumaliza mchezo. Basi na Edward ndo mtu ambaye akaanza kudai kwamba Solomon ndo boss kwenye huu mjengo, basi na kila kitu ambacho tulikuwa tunafanya basi ilikuwa ni mchezo ili kuweza kumpata mwanamke ambaye ana mapenzi ya kweli na Solomon, kwa sababu basi hakuna kitu ambacho kilichomtokea upande wa nyuma ambacho kilikuwa kinafanya Basi tuweze kufanya mchezo wote, lakini Solomon ndo mdozi kwenye huu mjengo. Basi ndio hapo Solomon akaanza kuwapea story kwamba basi ni mtu ambaye aliyeumiza sana kwenye mapenzi. Basi kila mtu ambaye alikuwa anampata ni mtu ambaye alikuwa anampata kwa sababu ya pesa zake. Basi na hapo ndo wakaamua kufanya huo mchezo, lakini bibi na sasa akaanza kudai kwamba mimi ndio mtu wa kwanza kupendwa na wewe, basi inabidi tuweze kuwa kwenye mahusiano. Na kumbe Solomon alikuwa anagundua kitendo cha bibi kuweza kuweka dawa kwenye ile chakula, basi ikabidi bibi aweze kuwafahamisha kwamba basi aende kuchukua kila kitu chake na aweze kutoka upande wa ndani. Basi Solomon akamkumbatia mpenzi wake ambaye ni Esther, ambaye ana mapenzi ya kweli na ya dhati kwake. Basi na ndio utakuwa mwisho wa simulizi yetu, tupatane next. Ciao.